Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hadhirin, baada ya kumhimidia Allah Jalla Jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Awali ya yote nitangulize shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwa kutuandalia kijikongamano hiki. Katika Uislamu hakuna dogo. Jambo alilolifanya Sheikh wa mkoa kwa muda huu tulipo hapa ni jambo kubwa, kwa sababu kongamano letu linatanguliwa na nasaha, na baada ya nasaha kutakuwa na dua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu nasaha? Anasema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia hivi maswahaba, walimuuliza liman ya Rasulallah, nasaha hiyo ni kwa nani ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia lillahi wa rasulihi. Kwa maelezo haya mafupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba Mtume anatujulisha watu wakiacha kunasihiana, ikiwa watu wataacha kupeana mawaidha, hakuna dini tena. Sasa kwa vikao kama hivi, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sisi wazungumzaji tunastafidi, lakini vile vile nyinyi wasikilizaji mnapata faida. Na ndivyo anavyotakiwa kiongozi kuwa. Namna anavyoyatazama mambo kiongozi ni tofauti na vile ambavyo tunaweza kuyatazama mimi na wewe. Kiongozi yoyote anatakiwa awe na firasa, awe na utambuzi wa kuyatambua mambo ambayo mwingine hawezi kuyatambua. Kiongozi anatakiwa awe hivyo, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, uogopeni utambuzi wa mu'min. Muumini anapotazama huwa anatazama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Mwanza tuna haki ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kiongozi mwenye kutambua mambo kupitia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote anapolianzisha shehe wetu, nyinyi wenyewe fanyeni uchunguzi, haliishi njiani, huwa linafika mwisho. Na hii ni sifa ya kiongozi anapokuwa na firasa, kwa sababu hukaa akayatazama mambo kupitia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akianzisha yale mambo basi lazima yatafikia kilele chake. Ndugu zangu, leo ni yaumu Arafa.
Na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tukaamka salama, ni yaumun nahar, ni siku ambayo Waislamu wanahimizwa kuchinja. Lakini kupitia tukio la kesho tunajifundisha nini? Tumrejelee Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wida, hija ya kuaga, ndio hija yake ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hija yake ya mwisho. Alitufundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumun nahar? Siku kama ya kesho, Mtume alipokuwa amesimama katika viwanja vya Eid, miongoni mwa maneno yake aliujuza umma wa Kiislamu akasema, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Kisha akasema minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja akasema Dhulqa'da ni mwezi wa mfungo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfungo nne, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajabu ulioko baina ya Jumada na Sha'ban. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitaja miezi minne ambayo ni mitukufu, kisha akawauliza maswali wale waliokuwepo katika viwanja vya Eid. Akawauliza, ayu yaumin hadha, hivi hii siku ya leo ni siku gani? Mtume anauliza swali ambalo ana uhakika watu wote wanajua hiyo siku ni siku gani. Lakini tazama maswahaba wa Mtume walivyokuwa na heshima na nidhamu. Walijua kwamba Mtume kwa swali hili kuna mafundisho ambayo anataka kutufundisha. Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi hii ni siku gani. Lakini mimi na wewe tungesema ya Rasulullah, hadha yaumun nahar, hii ni siku ya kuchinja hii. Lakini kwa sababu walikuwa wanajua nyuma ya swali hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwataka kutufundisha jambo, ndio akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi siku hii ya leo ni siku gani. Sahaba anayetuhadithia hadithi hii anasema fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhania ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakapokuja kuitaja hii siku ya leo ataitaja kwa jina jingine, sio lile jina tulilolizoea. Lakini Mtume alipokuja kulitaja jina la siku hiyo akawaambia, alaisa yauman nahar, je, siku ya leo sio siku ya kuchinja? Qulna bala, sahaba anasema tukasema ya Rasulullah, ni kweli siku hii ya leo ni siku ya kuchinja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza tena, ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu tuliopo? Mtume anawauliza hali ya kuwa anajua, ana uhakika ya kwamba umma ule wote unajua kwamba ni mwezi wa mfungo tatu, hakuna asiyejua. Lakini bado Mtume anasema ayu shahrin hadha, anawauliza huu ni mwezi gani huu? Maswahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Wanajibu hivyo hali ya kuwa wanajua kwamba huo ni mwezi wa mfungo tatu, wakiamini kwamba nyuma ya swali la Mtume kuna mafundisho.
Walipojibu hivyo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasakata, Mtume akanyamaza tena, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba Mtume atakapokuja kulitaja jina la mwezi atalitaja kwa jina jingine, sio hili tulilolizoea kwamba ni mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi wa mfungo tatu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kusema akawaambia, alaisa shahra Dhulhijja, je, huu mwezi sio mwezi wa mfunguo tatu? Qalu bala, masahaba wakasema ni kweli ya Rasulullah, tuko ndani ya mwezi wa mfungo tatu. Kisha Mtume akawauliza tena, ayu baladin hadha, huu mji tuliopo ni mji gani? Mfano leo mtu akuulize, tuko Mwanza hapa, akuulize ayu baladin hadha, huu ni mji gani huu? Hivi kuna shaka ya kwamba kuna yeyote asiyejua kwamba huu ni mji wa Mwanza? Kila mmoja yuwafahamu kwamba huu ni mji wa Mwanza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaamini kwamba wote wanajua kwamba ule ni mji wa Maka, lakini bado Mtume anawauliza ayu baladin hadha, mji huu ni mji gani huu? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahaba anasema tukamjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume akanyamaza vile vile kitambo, mpaka maswahaba wa mtume wakadhani ya kwamba mtume atakapokuja kutaja jina la mji ataupa jina jingine, sio jina la Maka. Lakini mtume alipokuja kutaja akasema, alaisa albaldata alharam, je, mji huu sio mji mtakatifu wa Maka? Qulna bala ya Rasulallah. Sahaba anasema tukamjibu mtume, ni kweli ya Rasulallah, huu ni mji wa Maka. Sasa kwa maswali haya mtume alikuwa anafundisha nini? Ndio analeta mafundisho. Nyuma ya maswali mtume alikuwa anafundisha mambo. Akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmat yawmikum hadha fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha. Mtume akawaambia, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haramun, vitu hivi kwenu ni vitu vitakatifu. Ka hurmati yaumikum hadha, kama vile utukufu wa siku yenu hii ambayo ni yaumun nahar, ni siku ya kuchinja. Fi shaharikum hadha, inayopatikana katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Wa fi baladikum hadha, na katika mji wenu huu mtakatifu wa Maka. Kama ilivyo tukufu siku ya kuchinja, kama ulivyo mtukufu mwezi wa Dhulhijja, kama ulivyo mtukufu mji wa Maka, kadhalika damu zenu ni vitu vitukufu, mali zenu ni vitu vitukufu na heshima zenu. Mtume anaelekeza ni haramu Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzie. Ni haramu Muislamu kuchukua mali ya Muislamu mwenzake kwa dhulma. Ni haramu kwa Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie. Lakini leo ndio tumejenga kuwa ni utamaduni, tumefanya kuwa ni utamaduni Waislamu kuuana, Waislamu kudhulumiana, Waislamu kuvunjiana heshima. Na hasa hili la kuvunjiana heshima hili ndio limetaradadi mno katika mujtamaa wa Kiislamu. Leo mashehe kwa mashehe wanadharauliana. Ukiingia katika mitandao ya kijamii ni kuvunjiana heshima tu, ni kudhalilishana tu. Yaani shehe yuko makini sana kuangalia ni shehe gani atakayeteleza ili apate fursa ya kumdhalilisha kupitia mitandao ya kijamii. Teleza tu kidogo, basi tayari kishapata mwanya wa kukudhalilisha bila kujali yule shekhe ameitengeneza heshima yake kwa muda wa miaka mingapi, kwa muda gani, lakini yeye yuko tayari kuivunja siku moja tu. Tuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunaamini ile siku ya kuchinja ni siku tukufu, kama tunaamini mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah, na kama tunaamini mji wa Makka ni mji mtakatifu, basi kama tunavyoiheshimu miezi na kama tunavyoiheshimu siku ya kuchinja na kama vile tunavyoheshimu mji wa Makka, kadhalika tunatakiwa tuheshimiane sisi kwa sisi. Asitokee Muislamu akavunja heshima ya Muislamu mwenzie. Asitokee Muislamu akadhulumu mali ya Muislamu mwenzake, au yeye ndio ikawa ni msaada wa Muislamu mwenzie kudhulumiwa. Sije ikatokea Muislamu akasababisha damu ya Muislamu mwenzie kumwagika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafunga maneno yake akisema, ala fala tarji'u ba'di kufaran, sikilizeni nyinyi, msije mukarejea baada yangu mimi kwenye ukafiri. Yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhi, baadhi yenu wakawa wanakata mashingo ya baadhi yao, yani ikawa mnauana nyinyi kwa nyinyi. Mtume amelitahadharisha hili karne ya 7, lakini leo karne ya 21 yanatokea hayatokei, ya Waislamu wao kwa wao kuuana, tena kwa visingizio vya madhehebu. Leo yawezekana yule Mfalastini anapigwa, lakini Msuudi hawezi kunyanyua kauli na kumgombezea asipigwe, labda kwa sababu wanatofautiana madhehebu. Ndivyo ilivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yantiqu bilwahyi, anatamka kwa wahai, alilijua hili akasema, ala fala tarji'u ba'di kufaran, sikilizeni nyinyi, msije mkarudi baada yangu mimi kwenye ukafiri. Yadribu ba'dhukum riqaba ba'd, mkawa mnauana nyinyi kwa nyinyi. Kwa upande mwingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anatufundisha ya kwamba sisi Waislamu ndio tunaotakiwa kulinda amani, kwa sababu leo wewe Muislamu ukiwa wa kwanza kuvunja amani, amani ikakosekana, utulivu ukakosekana mahala, ikawa ni sababu ya Waislamu wengine kuuawa kwa sababu wewe ndio ulikuwa ni chanzo cha kuvunja amani, moja kwa moja unakuwa umerejea kwenye ukafiri, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha akasema, ala fala tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhi. Nimeamua kutoa mukaddima huu. Kwa nini? Kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu na viashiria vya uvunjifu wa amani vimeanza kujitokeza, na wengine wanataka kuvunja amani ya nchi hii kwa visingizio vya dini, na hali ya kuwa dini haifundishi hivyo. Dini inatufundisha kumweka mtawala katika nafasi yake. Mtawala yapasa aheshimiwe. Qur'ani haikuacha kitu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuacha kitu bwana. Tusije tukavunja amani kwa kisingizio cha dini. Dini haifundishi hivyo. Mtume anasema ma farratna min kitabi min shay'in, ma farratna fil kitabi min shay'in, hakuna chochote tulichokiacha ndani ya Qur'ani. Mambo yote Mwenyezi Mungu ameweka wazi. Lakini pia Mwenyezi Mungu akaisifia Qur'ani akasema tibyanan likulli shay, Qur'ani ni ufafanuzi wa kila kitu. Ukitaka ufumbuzi wa jambo wewe irejee Qur'ani. Na Imamu al-Mufassirin, kiongozi wa wenye kuifasiri Qur'ani, Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale wenye mamlaka miongoni mwenu, bila kujalisha yule aliyoko katika mamlaka anatawala kwa sheria za dini 100% au hatawali kwa sheria za dini. Unatakiwa uweke taa juu yake. Na ukitaka kulijua hilo, rejea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kuna sahaba mmoja anaitwa Salama, aliwahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita in qamat alaina umara, ewe Mtume wa Allah, waonaje ikiwa watatutawala viongozi wanaosimamia mambo ya kisiasa? Manake al-umara hapa ni wale viongozi wanaosimamia mambo ya kisiasa. Araaita in aqamat alaina umara, waonaje ya Rasulullah ikiwa watatawalishwa juu yetu viongozi wenye kusimamia mambo ya kisiasa? Yasaluna haqqahum, ikawa wanatuomba haki zao, wayamnauna haqqana, lakini wanatunyima haki zetu. Sahaba huyo alikuwa anakusudia, je, tusiandamane na tukatoka dhidi yao? Kwanza Mtume alivyoulizwa mara ya kwanza, fa'arada anhu, akampuuza yule bwana, hakumjibu kwa sababu aliona lile swali ni swali la kikuda lile, kuna kitu kinachotafutwa nyuma ya swali. Mtume akampuuza. Sahaba huyu akarudia tena. Majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, atiu wasma'u, munatakiwa mumsikilize, muwasikilize watawala hao na muwatii watawala hao. Alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, au kama qala alayhi salatu wasalam. Wao wana majukumu waliobebeshwa na Allah. Siku ya Kiyama wataulizwa juu ya yale majukumu waliobebeshwa na Allah, muliyatekeleza sawa sawa? Wa alaikum ma humiltum, na nyinyi munayo majukumu muliobebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaulizwa siku ya Kiyama muliyatekeleza majukumu hayo. Majukumu waliobebeshwa watawala ni majukumu gani? Ni kuhukumu kwa uadilifu, ni kuwatendea insafu raia wao. Wamefanya hawakufanya, wewe haikuhusu. Siku ya Kiyama Allah atawauliza, lakini jukumu lilobebeshwa wewe ni kusikiliza na kutii. Mtume akifasiri ile aya, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sasa ikitokea Muislamu ndio akawa ni mtu wa kwanza kuvunja amani, nchi ikavurugika, watu wakauana na miongoni mwao wakiwemo Waislamu, mali za watu zikachukuliwa kwa dhulma, manake maduka ya watu yatavunjwa, mali za watu zitaporwa, lakini heshima za watu zikavunjwa. Manake tunaona inapotokea vita, kwanza kina mama huwa wanabakwa, waathirika namba moja ni akina mama. Watoto wadogo wasiokuwa na hatia huwa wanauawa, vikongwe, wazee ambao hawana uwezo hata wa kunyanyua mguu na kupiga hatua huwa wanauawa kirahisi, na kazi zote huwa zinasimama. Sasa wewe Muislamu ukiwa ndio wa kwanza kuvunja amani ya nchi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza na utakuwa una majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunarudi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yaumun nahar, siku ya kuchinja ambayo ni kesho, akawaambia inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni vitu vitukufu.
Yaani wewe Muislamu usiwe sababu ya kuvunja amani, ikawa ni sababu ya watu kuuliwa hovyo, ikawa ni sababu ya mali za watu kuchukuliwa kwa dhulma, ikawa ni sababu ya watu kuvunjiana heshima. Wewe Muislamu sio wa kwanza kufanya hivyo. Watawala wana majukumu waliobebeshwa na Allah, wataulizwa na Allah, sio wewe. Na wewe unayo majukumu uliobebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu letu sisi ni kuwasikiliza na kuwatii. Kuna baadhi ya wanaozuoni wamekwenda wakasema hii nchi ya Kiislamu ni hii nchi ya Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Kuna baadhi ya wanaozuoni wamesema nchi kama ya Tanzania ni nchi ya Kiislamu, madhali watu hawazuiliwi kuswali. Kule Maka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kufikisha tangazo la Uislamu kule Maka, watu walikuwa wanazuiliwa kuswali. Ukionekana unaswali unauawa. Hata adhana ilikuwa inatolewa kwa siri, mpaka aliposilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattabi kawauliza, limadha nakhtafi, kwa nini tunajificha? Alasna ala alhaqi, je sisi hatuko katika haki? Basi tutokeni na tudhihirishe Uislamu wetu. Ndio adhana ilianza kutolewa kwa dhahiri. Lakini leo Tanzania hata ufunge spika 50 unaruhusiwa tu. Fanya makongamano, funga spika zako. Hakuna anayezuiliwa kuswali, uhuru wa kuabudu upo. Tunaswali swala za Eid, wenye kutaka kusalia misikitini, wenye kutaka kusalia uwanjani. Leo umetupa sehemu ya kuhukumiana, yani ya serikali ya Tanzania imetupa sehemu ya kuhukumiana. Tunahukumiana katika talaka, tunahukumiana katika mirathi, tunahukumiana katika wakfu. Ndio maana baadhi ya wanawazuoni wakaenda wakasema, ikiwa katika nchi zile shaair al-Islami zinafanyika, basi wanaihukumilia kwamba nchi ile ni nchi ya Kiislamu. Lakini leo amani na utulivu vikikosekanwa, kuswali tena kama hivi tunavyoswali haitowezekana. Adhana kama hivi zikitolewa haitowezekana. Makongamano tunayoyafanya haitowezekana tena. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe ni mtu wa kwanza kulinda amani na utulivu. Achaneni na hawa wapumbavu wanaosema no reform no election. Hawa wana maslahi yao binafsi. Kuna mihemko mingine ni mihemko isiyokuwa na faida, isiyokuwa na maana. Wewe ukimuona mbwa yuko juu ya mti, mbwa kupanda juu ya mti sio kawaida yake, lazima atakuwepo aliyompandisha. Lakini leo ukimuona nyani kule utoshangaa, au chui au paka. Lakini ukimuona mbwa yuko kule, basi yuko aliyempandisha. Sasa tunaposherehekea sikukuu za Eid, lazima tufahamu hiyo siku ya Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mafundisho gani, na mifano tunayo kwa wenzetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho. Lazima tuwe na macho ya kuzingatia. Na neno i'tibar min al-uburi ni neno linalotokana na ubur, huwa intiqalu min shay'in ila shay'in akhar, ni kulihamisha jambo kutoka sehemu ukalipeleka sehemu nyingine, ndio i'tibar. Yaani unatakiwa umtazame mwenzio, zitazame nchi za jirani walipokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha, kuweko kwa amani na utulivu, nini kilitokea kwao? Sasa ile hali unayoiona kwa wenzako ichukue uihamishie kwako, kisha upate jibu kwamba kumbe na mimi nikifanya kama alivyofanya mwenzangu yatanikuta kama yaliyomkuta mwenzangu. Hii ndiyo sifa ya Muislamu, na ndiyo kuifanyia kazi kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho. Hii Qur'ani ndio maana tunakuambieni tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan Kanat aminatan mutmainna. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kukipigia kijiji au kuupigia mji, mji ambao ulikuwa na amani na utulivu. Fakafarat bi an'umillah, wale watu wa mji ule wakakufuru neema ya Allah. Amani na utulivu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anaupigia mfano mji huu, anasema ni mji ulikuwa una amani na utulivu, wale watu wa mji ule wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu akawaonjesha watu hao vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yaani ukivuruga amani na utulivu, papo kwa hapo tegemea vitu vingapi? Vitu viwili. Kwanza kabisa njaa kutawala. Leo tunaona watu wanatoka na visinia vyao wanakwenda wanauza karanga. Amani ikishatoweka huwezi kutoka na karanga pale. Ukienda sokoni hapa kila mmoja anahangaika na biashara yake. Mwenye kuuza nyanya anauza nyanya, mwenye kuuza dagaa anauza dagaa, mwenye kuuza samaki anauza samaki, mwenye kuuza nafaka anauza nafaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani na utulivu. Hii ni neema kubwa. Ikitokea tukaikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jueni kwamba Allah anakwenda kutuvika vazi la njaa na vazi la hofu. Unajua hofu itapatikana vipi? Hivi leo hii tunaswali hapa swala ya Ijumaa mathalan, halafu unasikia mtaa wa jirani tu hapo kuna risasi zinarindima. Hivi wewe utaiswali vizuri swala ya Ijumaa hapa? Huwezi kuiswali vizuri. Tunaona katika mitandao ya kijamii, sijui ilikuwa ni nchi gani ile ya vita ile, imamu anakwenda rukuu, hapo hapo risasi zinarindima jirani. Basi mmoja alibaki kasimama hivyo hivyo, wenzake wamekwenda wenye imani kidogo kali, yeye kasimama hivyo hivyo, zikarindima tena, akatoka kwenye safu. Kwa nini? Kwa sababu walikufuru neema ya amani na utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawavisha vazi la hofu, uoga. Hakuna hofu kubwa kama vita. Kongo hapo walipokufuru neema ya Allah, ilikuwa ni nchi yenye mali nyingi tu. Baada ya kutokusikilizana na uchu wa madaraka, adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu amewavisha vazi la njaa na hofu Kongo hapo. Lakini tazama kule Sudan, ilikuwa ni nchi nzuri tu, lakini walipokufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaondosha amani na utulivu, adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na vazi la hofu. Tazama Libya. Libya ndio imekuwa kupigiwa mfano kwa sababu namna neema ilivyokuwa nyingi, riziki ilivyokuwa nyingi Libya, mpaka Gaddafi alikuwa analeta hata huku kwetu Afrika huku. Huku kwetu East Africa alikuwa analeta, anajenga mashule, anajenga misikiti, sadaka zinatolewa kwa wingi kama tu ilivyo Uturuki, Sheikh, si ndivyo? Umetuambia ng'ombe 4000 zinachinjwa hapo. Ina maana kama ng'ombe 4000 zinachinjwa Tanzania, kwao kukoje? Na walitaka kuthubutu juzi juzi kumpindua nani? Kumpindua rais. Kutaka kumpindua rais. Sasa hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wakifanya mapinduzi tu, wangefanya mapinduzi kisha baadaye kukatokea vita, Allah Subhanahu wa Ta'ala angewaonjesha vazi la njaa na vazi la hofu. Sasa leo Libya, ukisoma comment za baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii, wanatamani Muammar Gaddafi angefufuka alafu atawale tena. Ni jambo ambalo haliwezekani. An-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema huwa haijulikani isipokuwa pale inapoondoka. Ikiondoka ndio unajua kuwa ni neema. Sasa tunachojifundisha siku ya kesho ambayo ni yaumun nahari ni hutuba aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dhukum riqaba ba'd. Sikilizeni nyinyi, baada yangu mimi msije mkarudi kwenye ukafiri. Nyinyi kwa nyinyi mkaa mnauana. Usingojee mpaka Waislamu kwa Waislamu wauane. Hata wewe ukileta chokochoko ikawa ni sababu ya amani kutoweka, utulivu ukapotea, Waislamu wakauawa, unaingia katika hesabu ya kwamba wewe umewaua Waislamu wenzako na utakuwa una shtaka la kujibu siku ya Kiyama. Lakini pia ukitaka kujua umuhimu wa amani, na kwa kuwa tuko katika mwezi wa Dhulhijja na mara nyingi huwa tunamzungumza Nabiyullahi Ibrahim. Ibrahimu alipokabidhiwa ile Maka, kabla ya kuanza kuitawala ile Maka ile, kwanza aliombea dua. Lakini Ibrahimu aliomba vitu viwili, akasema rabbi ja'al hadha baladan amina, kisha akasema warzuqu ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Akasema Mola wangu nakuomba ufanye mji huu kuwa ni mji wenye amani. Baada ya kuomba amani akasema warzuqu ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wake aina aina za matunda. Na wafasiri wanasema alikuwa anawaombea riziki. Lakini Nabiullah Ibrahima akabagua, akasema man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amani hii, riziki hii waipate wale wenye kuamini na wakaamini siku ya mwisho, wenye kumwamini Mungu na wakaamini siku ya mwisho. Kana kwamba kama wewe hukumwamini Allah na ukaamini siku ya mwisho, huhusiki kwenye dua hii kupata amani na kupata riziki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman kafara, sio mwenye kuamini tu, na hata atakaye kufuru atapata amani, atapata riziki. Fa umatti'uhu thumma adtarruhu ila adhabin alim, nitamstarehesha. Fa umatti'uhu qalila, nitampa starehe kidogo. Kinachokusudiwa hapa ni starehe ya duniani. Thumma adtarruhu ila adhabin alim, kisha nitamrejesha kwenye adhabu iumizayo baada ya kufa. Hapa utaona kumbe sababu ya kupatikanwa amani hata kwa watu wengine ni sisi Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumeiamini siku ya mwisho. Kwa kuwa tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tukaiamini siku ya mwisho, Allah atatupa neema ya amani, lakini vile vile atatupa riziki. Lakini haishi kwetu. Kumbe waman kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin alim. Kumbe na yule atakayekufuru Mwenyezi Mungu anasema nitamstarehesha kidogo, kisha nitamkokota kumpeleka katika adhabu iumizayo. Sasa ikiwa sisi ndio sababu ya kujalia amani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio sababu ya kujalia riziki, kwa nini sisi ndio tuwe wa mwanzo kuivunja amani? Ndio maana mara ya kwanza nikasema shekhe amefanya jambo kubwa kupata fursa kama hii, tunakaa tunanasihiana tena katika wakati muwafaka, tukielekea katika uchaguzi mkuu, na tayari vijana wamekushakuwa na mihemko, wakae chini na wafikirie. Hakuna raha ya ujana kukitokea vita, hakuna raha ya ujana tena. Wewe una duka lako, huwezi kuona raha ya kutoka nyumbani unakwenda dukani kufanya biashara, amani ikitoweka.
Allahu Akbar.
Wewe mwenye mgahawa huwezi kuendesha mgahawa wako.
Jalalu.
Ndio maana Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kaanza kuomba amani, ndio akasema warzuqu ahlahu min thamarati. Hakuanza kuomba riziki kwanza. Amani ikitoweka huna fursa ya kutumia riziki. Unaitumilia wapi riziki? Wewe utakuwa mkimbizi tu kwenye nchi za watu. Na Tanzania ndio imebakia kuwa ni kisiwa cha amani. Tutakimbilia wapi? Ndio maana akasema Rabbi ja'al hadha baladan amina, kaanza kuomba amani, kisha warzuqu ahlahu min thamarati. Na watu wa balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghia. Ukiona jambo limeanza kutajwa ndani ya Qur'an na jengine limecheleweshwa, basi lile lililoanza kutajwa limepewa umuhimu mkubwa, ihtimamu sha'nul muqaddam. Kwa hiyo amani imepewa umuhimu mkubwa kuliko hata hiyo riziki. Wewe ukila ukashiba usilewe, hiyo shibe isikuleweshe, Jua unashiba kwa sababu kuna amani, kwa sababu kuna utulivu. Ndio maana kaanza kusema rabbi ja'ala hadha baladan amina. Mambo ya riziki baadaye, warzuqu ahlahu minathamarati. Haya tunayasema kwa sababu ndio wakati muwafaka. Mtume katika hija yake ya mwanzo na ndio hija yake ya mwisho, hakuhiji tena. Kasema ala fala tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhi. Sio mpaka umfata sio kwa Muislamu ukamuue. Wewe ukimchokoza sio kwa Muislamu ikawa ni sababu ya Muislamu kuuawa, umemuua Muislamu wenzio. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa ndio chanzo cha kuvunjika kwa amani ya nchi na utulivu ukaondoka, Waislamu wakauawa, moja kwa moja anaingia kwenye hesabu kwamba amewaua Waislamu wenzie, na hatakuwa hakuyatendea kazi yale mafundisho ya Mtume, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha, kwamba hakika mali zenu na damu zenu na heshima zenu ni vitu vitukufu, viheshimuni. Ka hurmati yaumikum hadha, kama vile utukufu unaopatikana katika siku yenu hii ya leo, fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu, wa fi baladikum hadha, na katika mji wenu huu. Haya ndio niliokuwa nakusudia kuyazungumza kwa dakika hizi chache nilizopewa na Sheikh. Kesho tuna swali swala ya Eid. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kufanya siku ya kesho, kama unalo vazi jeupe vaa, kanzu yako nyeupe vaa. Kuvaa vazi jeupe ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo libasu tulbasu biljam'i akbar, ndiyo vazi linalovaliwa na watu wengi. Leo maiti zetu wanapokufa tukiwazika, wanavishwa nini? Sanda ni ya rangi gani? Nyeupe. Sasa toka kwa Nabiullahi Adamu alayhi salatu wasalamu, maiti wanakufa wanavishwa vazi hili mpaka kitakaposimama kiyama. Ni watu wangapi wamevaa vazi hili? Na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakapotufufua tutakuwa sare. Kwa hiyo unalo vazi jeupe siku ya kesho livae. Lakini ni sunna ukienda katika musalla nenda kwa njia moja, ukirudi badilisha njia. Lakini pale uwanjani ukithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atajwe kuanzia yaumun nahar mpaka yale masiku mengine ambayo ni ayamu tashriki, takbira zilindime. Lakini pia uswali kwa unyenyekevu pale uwanjani kwa khushui, fikra zako zote ziwe pale. Na baada ya kuwa salamu imetolewa, usiondoke, usinyanyuke, kuna khutba. Swala ya Idi ni pamoja na khutba. Sasa jambo linalotushangaza leo, imamu akishatoa salamu tu basi watu wananyanyuka. Umekosa Idi, ni bora usingeenda kuswali swala ya Idi. Swala ya Idi inapomalizika, wewe kaa kwa utulivu, sikiliza hutuba. Kwani dakika ngapi kusikiliza hutuba? Na kwa sababu anayetuhutubia ni kiongozi wetu wa mkoa, ana meseji anazotakiwa azifikishe kwa umma, hasa ukizingatia tunaelekea katika uchaguzi mkuu na tayari viashiria vya uvunjifu wa amani vimekushaanza kuonekana. Watu wanataka kuvunja amani kwa kisingizio cha dini. Dini haijafundisha hivyo bwana. Kwa lazima tukae tumsikilize kiongozi wetu. Lakini baada ya hapo Sheikh amekushatangaza kutakuwa kuna sadaka. Ndugu zetu hawa wanapochinja zile nyama zinatakiwa zigawiwe kwa wenye kuhitaji ili wapate fadhila. Na wewe ambaye Allah amekujalia uwezo wa kuchinja, chinja. Hadithi ya Ummu Aisha asema ukimchinja yule mnyama kabla ya lile tone la mwanzo kufika ardhini, Allah anakusamehe makosa yako yote. Mwingine akasema anakutakabalia ile sadaka yako, tone la mwanzo halijafika ardhini. Sasa tusije tukalemazwa na hizi nyama. Una uwezo wa kuchinja kijimbuzi, chinja kilichonona.
Na uhusishe uchamungu katika kule kuchinja kwako, usichinje kwa ria. La yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, Mwenyezi Mungu haimfikii nyama yake yule mnyama unayemchinja wala damu yake. Kinachomfikia Allah ni uchamungu wenu. Allah anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Ikiwa nia yako wewe ibtighaa wajhi llah ni kutafuta radhi za Allah, utapata. Lakini ikiwa ni ria, utaambiwa siku ya Kiyama wakulipe hao uliowaonyesha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.